Kama viongozi wenu wako mbali na wachezaji.
Jamani, wewe alishawahi kufika kwenye kambi ya Simba kaona viongozi hawaendi?
Eti hapo sasa.
Ha? Ulishawahi kufika kwenye kambi ya Simba kaona viongozi hawaendi? Unajua nimerudi pale kuzungumza kwamba tazameni washabiki wa Yanga wana mihemuko ya kukurupuka tu. Yani wakikurupuka wanaongea lolote lile. Si unanielewa? Yani sawa sawa, mwamba wa barabara akiwa pale kipita hapa dume, siku likijikwaa likianguka watu wote wafanya nini? Kucheka. Kwa hiyo Simba amejikwaa, basi watu wote wanafanya nini? Lakini kujikwaa si kuanguka. Sijui umenielewa? Sasa iko hivi, hii ligi tunaanza, we mwandishi. Bwana, mimi mtoto wa Kiislamu leo na hapa mbele yako.
Unaapa.
Na hapa mimi mtoto wa Kiislamu namshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye jambo la kishenzi hili. Kwenye jambo Simba bingwa, wallahi wa billahi Simba bingwa.
La kishenzi. Irudia tena hiyo.
Wallahi wa billahi Simba bingwa.
Umemshirikisha Mungu.
Mungu. Unajua iko hivi, tunaitazama Simba, tunaitazama na hao wapinzani wetu. Mimi leo naweza kumwangalia Ibenge kuwa kocha hatari kidogo kwenye mifumo. Ni kocha hatari hadi Azam naitazama imebadilika, wanacheza kwenye space fulani. Yaani sijui unanielewa? Yaani namuona kabisa ni timu ambayo itakuja kuleta ushindani, si Yanga. Hata hii mechi ya klabu bingwa amecheza juzi. Kama wewe ni shahidi, kama kweli unafuatilia mpira, tuache longolongo, tuache nini, timu iliyopata adhabu ya mechi wa kwanza Simba. Unajua watu wengi tu, kwa mfano kama tulikuwa tukijui kile kitimu. Mara Hamad tukasema dakika 10 tu hizi goli. Tukasema 10. Wewe kilichokuwa kunabadilika, lakini Simba kwa sababu wana professionals wengi. Nimekwambia wanawacha asilimia kubwa mpira kipaji,
Lakini Yanga mpira mazoezi.
mpira mazoezi.